Shalom, shalom watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie leo, tuna topic inasema haya mambo saba ndo yanayo punguza baraka za Mungu, yanayoondoa baraka na kuleta mikosi kwenye maisha yako. Ukiwa unayafanya haya, jua unatengeneza milango ya mikosi, milango ya mashetani, milango ya roho chafu, milango ya madhabahu za kuzimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoviacha, unapoepuka navyo, unapotembea katika njia inayompendeza Mungu, hapo ndipo unaweza kushinda. Lakini usipofanya hivyo, ina maana kila wakati utakuwa ni mhanga, kila wakati utakuwa ni mhanga ambaye utaweza kushambuliwa na nguvu za kuzimu. Cha kwanza ni laana za ukoo. Laana za ukoo au laana za mababu ni kitu ambacho kimekuwa kikiharibu maisha ya watu wengi. Sasa ukiwa katika Kristo umekuwa kiumbe kipya, lakini ili uweze kuwa kiumbe kipya ni lazima ufe katika Kristo na ufufuke katika Kristo. Yaani uwe tayari kujitenga na kila roho zozote zinazohusu za kifamilia au za ukoo ili uweze kuwa kiumbe kipya. Yaani ufe katika dhambi alafu ufufuke na Kristo ili ya kuangaze. Soma kile kitabu cha Wakorinto ule wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Lakini kitu cha pili, dhambi zako mwenyewe. Ukiwa ni mtenda dhambi mwenyewe, ina maana zile ni channel ya giza, maana maandiko yanasema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, Ezekiel 18. Lakini pia maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Tunaona hicho kitu kwenye kitabu cha Yona sura ile ya kwanza mstari wa 9. Tunaona jambo kama hilo linakuja kutokea kwa sababu ya Musa kufa kwenye dhambi. Basi tunaona shetani anaenda kudai mwili wa Musa kwa sababu Musa alikufa kwenye dhambi. Tunaona malaika Mikaeli anashindwa kufanya lolote mpaka anamwambia Bwana akukemee. Lakini kitu cha tatu ni uonevu wa Ibilisi. Uonevu wa Ibilisi unaweza kuondoa baraka zako. Kumbuka Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini pia tunaona Bwana wangu kipenzi cha maisha yangu Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo Matendo sura ya 10 mstari wa 38, tunaona alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu akienda akiziharibu kazi za Ibilisi. Lakini kitu cha nne ni milango ulioitengeneza nje ya ufahamu. Nje ya ufahamu. Ukiwa maandiko yanasema watu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaweza ukose maarifa, ujikute umeenda kwenye madhabahu za giza, ukute umeenda kwenye shirika la watu wasiofaa, unaweza ukute umeenda labda kwenye matambiko wewe bila kujua, au umeshiriki ibada za sanamu wewe bila kujua. Kwa hiyo milango yote unayoitengeneza kiroho kwa kufanya kitu kisichofaa au kwa kuishi maisha yasiyofaa au kwa kufanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, basi hayo yote yanakufanya uzidi kuwa mateka wa shetani. Lakini kitu cha tano kinachoweza kufanya baraka za Mungu usiweze kuziona ni kutosamehe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15 anakuambia tusipowasamehe watu makosa yao na sisi Baba hatatusamehe. Lakini pia soma Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26, anakuambia tunaposamehe ndipo tutasamehewa, tusiposamehe hatusamehewi. Kwa hiyo kutosamehewa ni kufunga baraka za Mungu. Kwa hiyo kama unaona uchungu hausamehi, wewe ni mtu ambaye ni wakasirika, chuki, laana, mikosi, hayo yote hayatakufanya uwe ni mwana wa ufalme au uone mbingu. Lakini sita ni uzembe wa kuomba na kusoma neno. Wengi ni wazembe katika kuomba na kusoma neno. Wanapenda usingizi, wanapenda kulala, wanapenda kula, hawana muda wa kufunga, hawana muda wa kusoma neno, hawana muda wa kuomba. Kumbuka hapa duniani usidanganyike. Neno pekee ndio upanga wa Roho Mtakatifu, na neno pekee ndio linajenga kweli, neno pekee ndio linajenga imani, maana imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo usipokuwa na neno la Kristo, usipokuwa na imani katika Kristo, lakini unajistiri katika Kristo na pia uko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Ukifanya mapenzi ya Mungu ni rahisi sana, lakini ukijikuta unafanya vitu ambavyo ni nje ya mapenzi ya Mungu, basi kuna possibility ya kuishi maisha ambayo Hayana matokeo kabisa. Lakini saba la mwisho ni kutoa sadaka kwenye madhabahu za kishetani, za uongo au za uabudu sanamu. Kumbuka, fedha ni sadaka, ni muunganiko wa kujiunganisha na roho inayopatikana kwenye madhabahu. Kwa unapotoa fedha, kama ukitoa kwa masinagogi ya shetani au kwa mchawi au kwa nabii wa uongo au kwa mtu asiyefaa, usipokee, usitegemee kupokea baraka, kwa sababu umempa shetani. Ina maana umemruhusu mwenyewe kuanza kuendesha maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya, yazingatie, yafanyie kazi. Baada ya muda utaweza kuona yale matokeo makubwa na uongozi ukiendelea kwenye maisha ya baraka za Mungu, pale ambapo tunaweza kuzigeukia, tunaweza kumjua, tunaweza kumwamini, tunaweza kumpenda, tunaweza kujiepusha na hizo laana, lakini tukiweza kusoma, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha na safari ya mwanadamu ambaye ameweka mbali maisha yake na Mungu ni maisha ya mwanadamu ambaye giza kumtawala na kumfunika itakuwa ni rahisi. Lakini leo ukisimama ukawa tayari kumgeukia Mungu, ina maana yote yanawezekana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.